Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu watukufu wa Islam popote pale mlipo. Hatuna budi tena ya kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, Mola ambaye anazidi kutujalia uzima kila kuitapo leo. Sasa ndugu zangu, nipo na kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze, ambacho binadamu sisi tumekuwa tukifanya kufuru kubwa mno kulizungumza hili swala. Tulikuwa tukifanya kufuru kubwa mno. Kuna video moja niliiona ya mchungaji mmoja anayejiita Nabii Mkuu, alikuwepo nadhani ni Arusha kule nadhani. Huyo mchungaji alikuwa kanisani anaombea waumini. Baada ya kipindi ambacho anaombea waumini, yani akawa anaomba, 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 anafika sehemu anakuwa kama vile anaitikia hey, yes, yeah, ndio. Yani akimaanisha kana kwamba anazungumza na Mwenyezi Mungu direct, yani kwamba anaongea na Mungu direct kumwambia shida za watu pale pale kanisani, yani direct anaongea na Mwenyezi Mungu. Hili ni jambo ambalo tunakufuru sana. We ni nani eti uzungumze na Mwenyezi Mungu direct? Who are you? Yani we ni nani? We ni nabii? We ni mtume? Uzungumze na Mungu direct? Yaani kwamba nasikia yani mtu anakuambia nasikia sauti ya Mungu inaniambia we mama ulikuwepo hapa, una matatizo haya na haya kwenye familia yako, si una shida shida hii na hii na hii. Jamani, tuache kukufuru na tuache kuongopea waumini. Hakuna mtu anayezungumza na Mungu moja kwa moja. Hakuna mtu anayezungumza na Mungu yani direct, kwamba eti usikie sauti kabisa ya Mungu inakwambia hivi. Hiyo sauti ya Mungu ushawahi kuisikia wewe? Inafanana naje hiyo sauti ya Mwenyezi Mungu? Ulisikia wapi? Yaani ni namna gani wewe uongee na Mungu wewe? Wewe nani wewe? Kama nani tu wewe uongee na Mwenyezi Mungu? Mungu tunaongea naye kwenye maombi, yani unapoenda kumuomba ndio ni Mungu unazungumza naye, lakini sio direct eti kwamba upo kanisani unamwombea muumini then nasikia sauti ya Mungu inaniambia we mama umelogwa, nyota yako sio imefanyaje, ulikuwa na biashara hii na hii na. Tuache kuongopea watu. Na waumini nao wamekuwa sijui vipi, mtu anakuongopea kabisa, unajua kabisa da huyu jamaa ananipiga, lakini bado upo tu. Mimi sikatai kwamba katika maombi ni Mungu huwa tunaongea naye, sikatai, lakini sio direct kama yeye alivyokuwa anamaanisha. Yaani uongee na Mungu direct, wewe nani wewe? Na sio yeye tu, wachungaji wengi unakuta mtu anaomba kanisani eti anakwambia nasikia sauti ya Mungu inaniambia. Wewe sauti ya Mungu unaisikia wewe? Wewe ukisikia sauti ya Mungu unaweza kukaa hapo wewe? Na ungekuwa unaongea na Mungu, hii dunia situngekoma. Wewe ungekuwa unaongea na Mungu wewe, situngekoma hapa duniani sisi ambao hatuwezi kuongea na Mungu direct. Hivi uongee na Mungu direct wewe, hivi hata uone hata aibu? Au unaona wote ni watoto ambao unakuwa unazungumza nao? Ndugu zangu, ninyi waumini wa Kikristo, ase someni sana na waombeni, yani na waombeni, someni mno, someni sana. Msikubali kuongopewa. Hivyo unaongopewa eti mtu anaongea na Mungu, wewe unaongopewa kabisa, unakaa eti Mungu ananionyesha hichi na hichi na hichi. Lini? Ushai kuona wapi? Na siku hizo mimi nimekuwa mkivurugwa, mkimwona mchungaji tu anajua Kiingereza kidogo tu cha kudanganya, yes, no, where. Yaani ukiona tu mchungaji unasema ah, bunge la mchungaji. Ukiona mchungaji ananena kwa lugha tu ile korea bosatarama korea bosiki rika baba baba, mbona sisi tunasema hivyo? Hiyo kunena kwa lugha hiyo ni lugha ya wapi? Kila siku nawaambia msikae mkadanganywa. Hakuna kunena kwa lugha, hakuna hicho kitu. Wewe kunena kwa lugha unajua maana yake nini? Haya, niambie hiyo kosa, niambie hiyo korea bosakata korea bosiki rika, niambie maana yake ni nini? Au hiyo lugha ni lugha ya wapi? Niambie maana yake ni nini? Acheni kufanya vitu ambavyo hamvijui.
Ukimwona mtu umuelewi, ondoka kwenye ile kanisa, kwani lazima ukae hapo? Na kitu kingine ambacho siku hizi huwa nakiona wachungaji wengi wanakosea, ndio maana hata vijana wao wengi waende kanisani. Unakuta sadaka inatolewa mara 7 au mara 3 mara 4. Yaani unamtolesha mtu sadaka kwa lazima, aende akatoe sio fungu la 10, aende sio akatoa sio nini, aende sio akatoa nini. Yaani anazunguka pale kwenye nanili ya kutoa sadaka kama mtu yupo round about vile. Yaani kama mtu anazunguka round about au kama mtu anakimbia marathon kwenye uwanja. Acheni hizo janja janja. Sadaka mtu atoe kwa moyo wake. Ndio maana kwenye Wakorintho kule wamefundisha sana mambo ya kutoa sadaka. Sadaka mtu atoe kwa kutaka yeye. So wewe umwambie sijui fungu la 10, sijui na nini. Yaani mtu anawaza milioni 2000. Sadaka pale natoa mara 7, mimi naenda kanisani kufanya nini? Haya yote naongea ni mambo ambayo mnayashuhudia kwa macho yenu na ni mambo ambayo mnayaona. Hakuna mtu kwa karne hii anayezungumza na Mwenyezi Mungu direct. Hakuna. Nawaambieni tena, kwa karne hii hakuna mtu anayezungumza na Mwenyezi Mungu direct. Mimi na mchungaji sana namkubali sana yule mchungaji Hananja yule. Hana unafiki, yani anaongea wazi. Anakuambia kabisa. Kwa hiyo nilikuja hapa kuwakumbusheni tu. Mimi kila siku kazi yangu ni kuwakumbusha. Watu wengi ambao mnaona kama vile huyu dogo ana akili kakosa kazi ya kufanya, ni sawa, lakini natumai ile siku ya mwisho, ile siku ya kiyama, mtakuja kuyajua yale yote ambayo alikuwa anasemwa. Na Mwenyezi Mungu mimi naombea dua sana watu wengi azidi kuwafahamisha ukweli, kama wengine waumini wa Kikristo wengine wanaonipigia simu, na wapo wengi alhamdulillah wanaslimu kutokana na vitu ninavyovifanya. Kwa hiyo mimi naombeeni dua mzidi kujua ukweli kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwangamiza mtakaye na muokoa mtakaye. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.